I&M Bank, tuko upande wako.
Naitwa Jeni Mlambo kutoka Dauda Sport Store. Dauda Sport Store ni duka linalojihusisha na uagizaji, usambazaji na uuzaji wa vifaa mbalimbali vya michezo. Aina ya wetu, wateja wengi ni kutoka kwenye makampuni, mashirika binafsi na wateja binafsi wanaokuja dukani. Na wateja wengi wanaokuja dukani hupendelea kufanya malipo kwa lipa kwa simu. Huduma hii hupendwa na wateja wengi kwa sababu haina makato kwa mteja. Vile vile mteja kutoka mtandao wowote huweza kufanya malipo kwa njia ya lipa kwa simu. Vile vile kwa wafanyabiashara humsaidia kutunza pesa zake na kuwa salama kwa sababu inatunza kumbukumbu ya miamala mbalimbali inayofanyika kwa njia ya lipa kwa simu. Na washauri wafanyabiashara waweze kutumia njia hii ya lipa kwa simu kwani ni rahisi na salama na ya uhakika katika kufanya malipo.
Naitwa Tadei Albert Mlacha, ni meneja tawi la Nakiete hapa Mwenge Headquarter. Nakiete Pharmacy ni mdau wa sekta ya pharmacy. Tunatoa huduma za dawa za binadamu, lakini pia tunauza vipodozi kwa ajili ya ngozi ili mtu aweze kuwa na muonekano mzuri. Sasa biashara hii huwa inahusisha miamala mbalimbali, na tunatambua kwamba swala la miamala pia limekuwa ni changamoto kwa watu wengi, hususan kwa upande wa ubebaji wa pesa ambao ni physical cash mkononi. Lipa kwa simu ni huduma ya malipo ya mtandao. Huduma hii ina faida nyingi sana, hususan kwa mfanyabiashara. Moja, haina makato wakati mteja anapofanya malipo, lakini kwa mfanyabiashara wakati unapohamisha hela yako kwenda benki. Lakini kubwa zaidi na la pili ni kwamba huduma hii ni salama, inapunguza hatari au riski ile ya aidha hela kuibiwa ama kupoteza hela katika mazingira. Kwa hiyo ni salama. Alafu pia tatu, inaokoa muda. Ikiwa utakuwa una wateja wengi kwa wakati mmoja, unaweza kuwahudumia kwa muda mfupi zaidi, tofauti na pale ambapo unapokuwa na wateja ambao wanalipa fedha kwa kesh. Nitoe tu rai kwa wafanyabiashara wenzangu kutumia huduma hii, manake tuna wateja wengi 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 wanaotumia mitandao. Tuseme tu wateja wote tunaopokea wanatumia mitandao ya simu. Kwa hiyo njia ya malipo hii itakuwa ni rahisi kwao. Kwa hiyo kama mfanyabiashara huwezi kujutia kutumia huduma hii ya lipa kwa simu. Utaifurahia na utaipenda.
Naitwa Shabani Waziri, ni mfanyabiashara wa duka la simu, natokea Makumbusho Basi Stand. Duka langu linaitwa Simu Janja. Dukani kwetu huwa napokea wateja aina mbalimbali. Wengi wao hupenda kufanya malipo kupitia huduma ya lipa kwa simu, kwa sababu unapokea pesa kutoka mitandao mingine. Huduma hii ni rahisi, haraka, pia haina makato. Mimi kama mfanyabiashara, huduma hii imenisaidia sana kwa sababu haina makato pale ninapofanya miamala yangu. Pia inanisaidia kwa ajili ya usalama zaidi. Mteja anapofanya miamala yake, anapolipia bidhaa hawezi kurudisha muamala. Na pia inanisaidia na kuwa na umiliki wa akaunti yangu ya kibiashara kupitia simu yangu ya mkononi. Na washauri wafanyabiashara wenzangu watumie huduma hii ya lipa kwa simu kwa sababu ni huduma safi na salama.
Mimi kwa majina yangu naitwa Gladys Mlimba, ni mfanyabiashara wa soko la Makumbusho. Bidhaa zangu ninazouza, nauza nyanya, hoho, karoti, magimbi, ndimu, ndizi mbivu, tangawizi, nyanya chungu, bamia, yani maembe, matunda yote yanapatikana hapa. Katika biashara yangu nina wateja kutoka sehemu mbalimbali, wengine Makongo Juu, wengine wapi wapi huko Masaki, wanatuma meseji, mimi nawaandalia mizigo, napakia kwenye bajaji, wao wanalipa katika huduma ya lipa kwa simu. Kwa pesa zangu ninazipata kwenye huduma ya lipa kwa simu. Kwa hiyo nakuwa nina raha sana kwa sababu sihangaiki kuibiwa wala nini, mimi napeleka mzigo, wao wanarusha kwenye huduma ya lipa kwa simu. Napenda kuwashauri wafanyabiashara wa masoko yote, wakubwa kwa wadogo, waweze kuitumia huduma hii ya lipa kwa simu. Huduma hii ni salama sana.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili,
Inawezekana, inawezekana.
Pesa.
Inawezekana, inawezekana.
Angalia salio.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.